Ndio ukute una jambo lako. Utakula dawa za minyoo?
Dawa za minyoo? Hapana.
Mimi natoka vipele hivi. Basi nimekuwa mabenda za sijui manini we.
Sometimes mnacheki na niyo, mnatakiwa mcheki na afya. Unacheki afya, unacheki ile ya mkubwa.
Ndio maana wamenigia mabenda zote.
Sababu ukiwa una nanio hivi mchafuko wa damu, yani sometimes damu ikichafuka kunakuwa na mambo mengi.
Ndio maana wamenigia mabenda zote.
Kuna wengine wanavimba kabisa hivi yani, kama michapo chapo hivi.
Sometimes inanitokeaga hiyo. Juzi nilivimba hapa nikatoka mpaka kinundu hapa hapa.
Sema ndio hivyo.
Kwenye paja. Yaani kipele fulani kinatengeneza kama nundu lakini haliumi.
Oh. Sema dunia naye na mambo mengi. Dunia ina mambo mengi.
Na dunia rangi langine.
Unaweza kukuta ukachukulia poa au ukaona tu kipele cha minyoo, lakini kumbe kuna watu umefanya mambo yao, kwa
Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
sababu dunia
Ah, balaza ushirikina sana wewe. Hivi anko, kuna uhusiano gani kati ya changamoto zako za maisha na ushirikina?
uhusiano upo tena mkubwa sana, kwa sababu zile changamoto zako za maisha zinaweza zikapelekewa na ushirikina.
Kama kwa mantiki ipi?
Sasa kwa mfano kama mtu anakuwa amechezea nyota yako, sawa?
Ipi?
Sio ipi wewe mwenyewe, kila mtu anazaliwa na nyota yake. Kuna mtu, subiri nikwambie, kuna mtu anazaliwa na nyota ya biashara, kuna mtu anazaliwa na nyota ya kupendwa, kuna mtu ana nyota ya kilimo.
Toka huko.
Sasa unakuta mtu subiri anachezea ile na nyota ni future.
Muongo bwana. Muongo bwana. Mimi naamini kwanza ukimwamini Mungu. First priority, umwamini Mungu. Ukimwamini Mungu ukaruhusu ubongo wako kujichakata. Na unajua changamoto ya vijana wengi sisi, hatupendi kufikiria zaidi. Yaani kuna sehemu tukifikiria mawazo ya kigonga, hatutaki kuumiza kichwa nje ya boksi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unamfahamu Masanja mkandamizaji?
Wewe nafahamu.
Alikuwa ni maskini wa kutupwa. Sio, unanielewa?
Nakuelewa?
Alikuwa maskini wa kutupwa.
Maskini.
Utasema nyota yake yule ni ya nini?
Ngoja nikwambie.
Kama angekuwa anafuatilia nyota, nyota yake ya nini? Masanja katoka kijijini, aelewi tauni itaenda kuwaje, lakini kasema naenda kupambana.
Wewe kuna kitu hujanielewa.
Kaja huku kapambana kweli kweli, lakini yule pale yule kapambana kwenye sanaa, aelewi kulaliki, kapata alichokipata, kaona kitoshi, kaingia kwenye ukulima, katafuta, kasema hiki nikiongezea na sanaa napata hiki. Huyu hapo mchungaji, huyu hapo bado anafanya sio na makeke security, ana nini, ana Masanja sijui pilau, ana Masanja sijui baba ntilie, ana biashara mia kidogo. Tumia ubongo wako kuchakata mambo, usikae ukafikiria. Unajua ukiwa na akili hiyo unalemaza ubongo, unashindwa kufikiria vitu nje ya box.
Yaani wewe ndo unalemaza ubongo. Wewe ubongo wako wewe ndo umelemaa. Unajua kwa nini umelemaa ubongo wako? Ubongo wako wewe hauna uwezo mkubwa wa kufikiria nje ya box. Yaani unafikiria ndani ya box. Watu wengi wanaofikiria ndani ya box wanajazwa na imani. Sawa? Tena imani zenyewe zinakuwa zina limit.
Za kishirikina ndo wewe.
Sio za kishirikina. Ushirikina ni kitu ambacho sio imani. Asikwambie mtu ushirikina, asikudanganye mtu, ushirikina ni upo. Watu wanao, wengine wanatembea nao, wengine wanafanya maisha yao.
Upi wewe kukutana na ushirikina?
Kuhusu kukutana na ushirikina mimi ndo sina, lakini mimi sasa ndo wale washirikina wakuja mnifanya mimi figisu.
Ah, kuna kitu kama figisu kama ipi?
Kwa sababu wewe ulikuwa unaona mimi nyota yangu ilivyokuwa. Sawa, mimi nilikuwa nikipita hivi sehemu, yaani unajua kwamba kuna mtu kapita.
Ndio.
Tofauti na sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi mimi nikipita sehemu hivi ni kama mtu tu mwingine wa kawaida, yani ambaye hana mchango wowote kwenye jamii.
Wewe una mchango gani?
Umeona? Kwa hiyo mambo ninayofanya mimi wewe uyaone kwenye jamii.
Yapi? Yapi? Musa yapi?
Ndio maana siwezi kukulaumu.
Musa, wewe kilichokuwa kinafanya kinawavutia watu wengi, kilichokuwa kinafanya watu wakupende. Zamani ulikuwa unaishi kwenu, unakula nyumbani kwenu, unaamka nyumbani kwenu, maisha yote kwenu, unazingatiwa na familia hata ukiwa na shida 2000. Kinachofanya sasa hivi watu wakukatae au watu wakuone kama watu wengine au watu wawe busy na vitu vyao, umekuwa unapambana maisha yako kupitia we mwenyewe. Usmart uliokuwa nao mwanzo hauna, vile ulivyokuwa unaonekana mwanzo sio sasa hivi. Ili uwe smart unahitaji utafute pesa. Yaani mchezo wako kukaa hivi Wakaa hivyo kusema umeibiwa nyota hivi hivi, umekaa hivi unaibiwa nyota. Nipo hapa, nipo hapa mimi. Kuna siku utakuja kusema mimi mwanga na kuibia nyota yako ili wewe usifanikiwe.
Unajua kwa sababu
Kuna siku utasema hiyo kauli. Mimi nasema sisi ni people.
mimi afu mimi mwenzako nikiota ndoto hivi. Nikiota kitu, yaani ujue hiyo kitu yani ni reality.
Uongo, ndoto ni mawazo yako unayoyafikiria wewe. Ndoto ni ile picha unayoifikiria wewe kutwa nzima, ama ni mawazo yanayojirudia rudia muda mrefu, ndio kuna muda yanakuja kama ndoto. Toka hapa.
Tatizo wewe unataka kunipinga. Ila mimi kitu ninachotaka nikwambie ni kitu ambacho kipo, kwa sababu mimi sijawahi kufikiria.
Na mimi siko kwa ajili ya ubishi, mimi siko kwa ajili ya ubishi.
Mimi sijawahi kufikiria. Mimi sijawahi kufikiria masuala sijui ya mtu siku niwangia, siku niloga, siku fanya, lakini mimi kuna siku naota ndoto hivi yani hivi kwamba yani naona hivi yani kwa macho yangu hivi naona.
Mtu anachukua nyota.
Sawa? Kwa sababu haiwezekani, kwanza sina mazoea naye yule mtu. Ushaona? Sina mazoea naye. Alafu yani ingekuwa nimemuota mtu ambaye nayemjua, ningesema labda inawezekana nimemuwaza. Sina mazoea naye yoyote kabisa, yani nitakumwaza siwezi kumwaza.
Unatengeneza imagination, yani kuna kitu kinaitwa taswira. Yani wewe kwenye vile unavyowaza unatengeneza ubaya wa mtu, yani hali yako unaopitia wewe unaamini kuna mtu anakukwamisha. Nani humjui, lakini ungempointi mtu, ungemuota huyo mtu ndo anakufanyia hivyo vitu. Mi mara ngapi shamota baba yangu bwana, mara ngapi mimi shamota baba yangu mshirikina, mara ngapi mi baba yangu mwanga.
Alafu mimi ukiachana kuota tu. Umeona? Wewe unaweza ukawa baba yako kwa sababu unajuana naye, umezoeana naye. Sawa? Lakini mimi hata wakubwa, mimi unajua nisha kuzurazura kwa wakubwa. Unakuja unawasimulia kwamba bwana,
Wakubwa gani? Wakubwa gani? Wakubwa gani?
si kama hawa wataalamu wa tiba tiba.
Ah, wewe unaendaga kwa ganga?
Wewe kumbe hujakuwa, yaani ukikua ndo utajua kabisa kwamba
Ndo na mimi nakuuliza wewe unaendaga kwa waganga?
mimi nishakwenda mara moja nakuja mtu unaambiwa kabisa bwana, sikia nyota yako imechukuliwa.
Kwa ndio.
Nyota yako imechukuliwa, watu wakuja watu wamechukua nyota yako.
Ili uirudishe shilingi ngapi?
Yule jamaa kunielekeza nani gharama ya kurudisha shilingi ngapi, ila tu aliniambia kwamba yani hii vita ni kubwa. Ushaona, hii vita ni kubwa.
Inatakiwa tufanyaje hii vita iishe?
Umeona bwana, ili ni vita ilishe, kwa kanielekeza tu mambo pale, sijui nipate sijui kuku.
Kuku shilingi ngapi?
Yaani hakunitajia bei, ila aliniambia tu kuku nipate mweupe.
Huyu hapo naongea 25 30.
Nipate kuku, nipate na vitu vingine ambavyo walikuwa tu wameniandikia kwa karatasi mpaka nivisome kwa sababu
25 30. Ah, sasa hapo ni mazingira ya pesa kutumika. Ngoja nikwambie, nyota yako haiko dukani, nyota yako haiko mahakamani, nyota yako hakuna sehemu kusema unaenda kupeleka 100,000 uibebe nyota yako urudi nayo. Kama kulikuwa na uwezekano wa kuirudisha, angekupambania irudi. Sijui unanielewa. Lakini kishaanza kuingia hapo mada tuchinje kuku, lete sijui nazi mbili, kanunue kombe hili, kanunue, hapo unaingia kwenye swala la kibiashara. Sijui unanielewa. Hapo anaingia kwenye swala la kibiashara.
kwa hiyo mwanangu, wewe uamini kama mimi nimechukulia nyota yangu.
Nyota bwana, wewe hujachukuliwa, tuache uvivu. Wewe mvivu Musa. Yaani ukweli kabisa, wewe mvivu. Na uvivu unakupelekea kuna muda unakuwa sio smart. Sasa unapokuwa sio smart ndio pale watu wanapokuona labda wewe bange, labda wewe pombe. Ndio maana kuna vitu vingine vinasingiziwa. Yaani kuna muda mtu anaona yule mlevi mpaka anasahau kunyoa ndevu, yule kawavuta bange mpaka anakuwa rafu. Kumbe sio. Wewe una nguo ngapi? Wewe unakosa 2000, unakosa 3000 kusema ya kwenda saluni. Au sawa, umekosa 2000 3000 unashindwa kumpigia Kasembo. Bwana Kasembo, mimi sielewi, nakuja mtaani kwako. Kasembo yuko saluni, yuko nyumbani kwake, ana vifaa nyumbani kwake, ana uwezo wa kukufuata popote. Kama unaenda kwake unanyoa, kama unaweza kumpigia simu anakuja anakunyoa. Wewe unashindwa nini hapo?
Wewe ndugu zako unapenda kunikataa mimi nikikwambia vitu vya ukweli. Sawa. Ila baridi, ila yaliyo sijakumind, ila yaliyonikuta mimi kama kweli dunia inazunguka.
Mbona kama umenimind sasa mimi?
Basi naomba huu mtihani, mimi siwezi kunini.
Yatanikuta na mimi.
Lakini yaliyonitokea mimi basi na wewe ya nani upitie huu mtihani.
Hiyo hainikuti. Hilo halinikuti, hilo halinikuti. Nakwambiaje? Hilo halinikuti.
Sawa.
Kama UTI unaweza ukanywa maji kudadadeki na ukapona. Usitegemee nikaumwa UTI, usitegemee nitachukuliwa nyota.
Sawa.
Mwewe. Ona kama mtu mzima kabisa hapa tunakuja kusema umeibiwa nyota. Kwa nyota gani uko nayo Musa bwana? Uvivu tu.